Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadar Rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mada ya leo inasema epuka shari ya ndoto hizi. Epuka shari ya ndoto hizi ambazo hizi, ndugu yangu katika imani, kama itakuwa moja katika hizi tunazozungumza hapo ukaziota, basi fahamu ya kwamba umefanyiwa uchawi. Na tunapozungumza kwamba mtu kafanyiwa uchawi, haina maana kwamba lazima alale kitandani, la. Anaweza mtu akawa amerogwa ili mradi asifanikiwe. Ndio utakuta mtu anajituma, anahangaika, anafanya kila jitihada, lakini wapi? Lakini inawezekana mtu mwingine akamefanyiwa sihiri, amefanyiwa uchawi kwa ajili ya kizazi chake, kwa maana yeye kapigwa mpaka kizazi chake, kwa maana yeye mwenyewe yuko ovyo, na kila mtoto atakayemzaa anakuwa hana mwelekeo wa kimaisha. Wanaweza kuwa wamesoma vizuri, wana vyeti vizuri, lakini maskini Mungu hawana shughuli ya kufanya. Kuna mabinti zako wa kike wazuri kabisa, wamefikia hatua kuolewa, hawaolewi shekhe. Kumbe mtu kachapa mwenyewe hajielewi shekhe. Kwa hiyo unapozungumzia mtu amefanyiwa sihiri, sio kama ina maana kwamba mtu lazima alale kitandani, la, haina maana hiyo. Na hizi ndoto unapoziona katika usingizi zina maana. Maana yake ya kwanza, kuna mawakaa, ina maana unaweza ukaota jambo pengine tayari limeshatokea huko nyuma, bi maana ushachapwa tayari huko nyuma. Alafu kuna kitu cha pili nasema ma yaqau, ama yale ambayo yanakwenda kutokea hivi sasa, au ma sayaqau, au yale ambayo yatakayotokea baadaye. Kwa hiyo unaweza ukaona ndoto ikawa ishara kwa yale ambayo yatakayotokea baadaye, ama unaweza ukaona ndoto ikawa jambo ambalo itakutokea hivi sasa, ama tayari limesha kutokea. Leo biidhnillahi taala tunakwenda kuzieleza baadhi ya ndoto ambazo ukiziota hizi, shari yake kwamba wewe tayari umefanyiwa uchawi ama utafanyiwa ama ulishafanyiwa tayari sihiri. Ya kwanza kabisa, ru'yatu sumumu fil manami, ni mtu kulala kisha akaota na kunywa sumu akiwa usingizini. Ndoto hii ukiiota, ndugu yangu, elewa, tambua kwamba wewe tayari umeshafanyiwa sihiri ama ulishafanyiwa sihiri au utafanyiwa sihiri. Maana yake ndio hiyo, kiota unakunywa sumu katika usingizi. Ndoto mbaya sana hii. Lakini ya pili vile vile, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota amefungwa kamba, aidha mikononi aidha miguuni. Zote hizi zinatafsiri kwamba mtu huyu amefanyiwa uchawi, maana amerogwa. Na nimezungumza hapo kurogwa kuna maana nyingi sana. Inawezekana mtu akarogwa upande wa maradhi, inawezekana mtu akarogwa upande wa mafanikio, inawezekana mtu akarogwa katika upande wa ndoa. Ndio utakuta mwanamke maskini Mungu, kila mwanamume anayemuoa huwa hatulii naye, kasubiri katika ndoa ndio inavurugika. Ama mwanamume kila kioa ndoa zinavurugika. Kuna mtu ana marogo kama hayo. Kuna mtu anaweza akaroga upande wa maradhi peke yake. Kwa hiyo hii ya pili, kwamba mtu akilala kisha akaota amefunga kamba, basi mtu huyo amefanyiwa sihiri, maana amefanyiwa uchawi. Hiyo ya pili. Ya tatu, mara kwa mara mtu akawa anaota yupo katika klabu ya muziki. Kwenye klabu ya muziki uko na watu na unacheza, unaburudika, alafu ikawa inajirudia mara kwa mara, basi tambua ndugu yangu, tayari umechapwa, ushafanyiwa sihiri au utafanyiwa sihiri au tayari ulishafanyiwa sihiri. Hii inakwenda sambamba na mtu ambaye mara nyingi wanaota yupo katika viwanja vya mashuleni. Sizungumzi darasani, la, hiyo katika viwanja vya mashuleni. Nao vile vile inabashiri mtu huyo tayari ameshafanyiwa sihiri. Hiyo ni ndoto ya tatu.
katika zile ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Lakini ya nne, kuota mara kwa mara mtu yupo katika viwanja vya makaburi, yupo katika maeneo ya makaburi, ama yupo katika majumba yasiyoisha, aidha majumba yaliyohamwa au majumba yasiyoisha, ama katika viwanja vya makaburi. Hii ni ya nne. Zote hizi zinajulisha kwamba mtu huyo amefanyiwa sihiri au amefanyiwa uchawi. Kwa hiyo kama unazo hizi, basi kuna mambo ya kuyafanya ili kuweza kuondosha hali na mazingira kama haya. Hiyo ya nne. Ya tano ni mtu kulala kisha akaota yuko bafuni anaoga ama anajisaidia haja kubwa. Unaoga au unajisaidia haja kubwa chooni. Zote hizi zinajulisha kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri au atafanyiwa au alishafanyiwa sihiri mtu kama huyo. Hiyo ni ya tano katika zile ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Lakini ya sita, kuota mara kwa mara mtu anafukuzwa na nguruwe au anafukuzwa na mbwa. Kuota mtu anafukuzwa na nguruwe, anafukuzwa na mbwa. Hiyo ya sita. Ya saba, kuota mtu anaota punda na baadhi ya ndege mfano wa bundi. Kuota punda ama na baadhi ya ndege mfano wa bundi. Hiyo ni ya sita. Hizi ukionazo ndugu yangu, elewa kwamba tayari ulishafanyiwa sihiri ama utafanyiwa sihiri au ushafanyiwa sihiri. Hiyo ni ya sita katika zile ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Ya saba ni kurejea kwako wewe mara kwa mara ndoto za kuota mapaka. Kurejea kwako wewe mara kwa mara ndoto za kuota mapaka. Zote hizi zinajulisha kwamba mtu huyo amefanyiwa sihiri. Sasa kitu gani utumie? Chukua maziwa, chukua maziwa. Ukishapata maziwa, chukua na habati sauda. Ukishapata habati sauda na maziwa, changanya na asali. Kisha baada hapo yasomee Suratul Nasi mara 71 na Suratul Falaqi mara 71 kwa muda wa siku 21. Kwa muda wa siku 21, kwa maana utakuwa kila siku unasomea unakunywa, unasomea unakunywa, unasomea unakunywa kwa muda wa siku 21. Hali hiyo na mazingira hayo yatakuwa yanaondoka katika mwili wako biidhnillahi taala. Kama ilikuwa tayari uchawi wenyewe upo katika mwili wako, basi utakwenda kuondoka biidhnillahi taala. Na hizi tumezieleza hapa ni ishara, ni dalili ya mtu kama atakuwa anaziona katika njozi, basi ajue wazi kwamba mtu huyo tayari alishafanyiwa sihiri muda mrefu, ama tayari ama atafanyiwa, au alishafanyiwa muda mrefu, ama ameshafanyiwa, ama atafanyiwa kwa wakati unaokuja. Kwa hiyo hizi ndoto zinakuja kama ishara, zinakupa tahadhari mapema, zinakuachia taa kijita nyekundu mapema kwamba lazima uchukue tahadhari. Kwa hiyo chukua maziwa yako ya mnyama asili kama ng'ombe, mbuzi, kondoo na ngamia, akadhalika vile vile upate na habati sauda, unachanganya mle pamoja na asali kama nusu ama robo, alafu baada hapo utakuwa tumia kunywa kwa muda wa siku hizo ambazo tumezieleza hapo 21. Insha Allah hali hiyo katika mwili wako itakuwa inaondoka biidhnillahi taala. Kama una maswali yako unaweza kuacha komenti yako hapo chini, na usisahau kulike darasa zetu, lakini vile vile usisahau kusubscribe kwa sababu ili uweze kuzipata mada hizi kwa wakati, kila wakati tutapokuwa tunazileta biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.